Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Times FM TZ wameweza kutoa listi ya nchi tano za Afrika unazoweza kupata mke mwaminifu. Na Diamond Platnumz bwana akawa amekwenda pale na kuzungumza kuhusiana na mwanamke wake mrembo, malkia wake wa nguvu, anayemuona yeye ndo kila kitu kwake, japo watu wanasema Diamond Platnumz bwana kwa Zuchu ameuramba wachuya, kwamba kwa Zuchu hafai kabisa, mwanamke ni mbaya, sijui ni nini, lakini Diamond Platnumz yeye anaona hapo ndipo ambapo moyo wake, nafsi yake, figo, maini na bandama na kila kitu kimetua kwake. Umeona bwana, kwa Zuchu, mrembo Zuchu. Sasa hawa bwana Times FM wameweza kutoa listi ya wanawake ambao nchi ambazo nchi tano za Kiafrika ambazo unaweza ukapata mwanamke mwaminifu, ambapo ya kwanza ni Ethiopia, ya pili Kenya, tatu Somalia, ya nne Tanzania na ya tano Congo, ambako wamesema katika maelezo yao kwamba nchi tano za Afrika unazoweza kupata mke mwaminifu. Ya kwanza ni Ethiopia. Ukimwona mwanamke wa Kiethiopia kwa mara ya kwanza, lazima mapigo ya moyo yaende mbio. Wameumbika kiasili bila msaada wa mroganzila na wenye ukarimu. Mbili, Kenya, pamoja na moja kati ya nchi ambazo unapaswa kuoa ni Kenya. Wanawake wa Kenya wanavutia sana, lakini pia wanajua sana kumjali mwanaume. Tatu, Somalia. Wanawake wengi wa Kisomali hawajaumbika kwamba huwajibika kulea watoto. Heshima na uaminifu kwa mwanaume ndiyo sifa yao kubwa kwa wanawake wa Somalia. Tanzania, wanawake wa Tanzania ni watulivu, wavumilivu, wenye mioyo ya utafutaji, huzingatia mila na desturi. Ukioa mke wa Tanzania basi ujue wastani wa kupata watoto ni 4 na kuendelea. Tano, Kongo. Unapoanzisha mahusiano na mwanamke wa Kikongo ni muhimu kukumbuka kuwa wana uwezo, wana mawazo tofauti kabisa na wanawake wa Ulaya. Naona bwana. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Diamond Platnumz akajitokeza kwenye comment section na kusema hapo kwenye Tanzania naomba kabisa iainishwe kabisa kuwa ni Zanzibar, kwamba hapo kwenye Tanzania naomba kabisa iainishwe kuwa ni Zanzibar, kwamba ndipo ambapo unaweza ukapata mwanamke mtulivu, mwenye heshima, mwenye kumheshimu mwanaume, kumpetipeti mwanaume, kumthamini na kumtunza mwanaume. Diamond Platnumz anasema si pengine bali ni Zanzibar, sio Unguja, sio Unguja, sio Mwanza, Bukoba, Musoma, sio Arusha, sio Tanga, sio Mbeya, sio Dar es Salaam, sio Kahama wala Shinyanga, sio wapi Geita ndani ndani kule mara sijui wapi, ni Zanzibar. Diamond Platnumz anakuambia mwanamke wa kweli ambaye utampata kibongobongo na ukasema kweli umepata mwanamke basi ni wa kutokea Zanzibar. Yakaja akasema Simba una balaa sana wewe. Yakaja akasema kwa vile upo na Zuchu, haki ya Mungu bro, umerogwa wewe, sio bule. Yakaja akasema bora umesema wewe kaka. Anasema kwamba ningesema mie wangesema tunajisifia. Kwamba bora umesema wewe kaka, maana ningesema mie wangesema najisifia. Huyo akaja akasema pia kwamba WCB Zuchu, kwa sababu kwamba Zanzibar Zanzibar iko wapi jamani? Yakaja akasema Diamond umenichekesha sana mzee baba. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ni uongo bwana. Yakaja akasema pia kwamba Diamond kama brother Diamond wewe ni nani? Kwamba kama Diamond amesema wewe ni nani ubishe? Wanawake wa Tanzania sio watulivu bwana, ila Zuchu chukua maua yako. Sasa kwamba du Diamond wewe tena kaka, anasema vina muda basi.
Yakaja akasema Diamond, oh, Zanzibar tena. Yakaja akasema kwanza niache, anasema kwamba Diamond, kwanza hebu nicheke wakati unajua kabisa baba yako anavoteswa na mama yako Tanzania, itoke kabisa. Yakaja akasema sema mama anaupiga mwingi. Yakaja akasema Diamond Simba, unapenda kujipakulia minyama. Yakaja akasema Diamond sio Kigoma tena. Yakaja akasema Diamond ye, kwani bado hujakunjua moyo tu? Kama bado mwambie tutaongelea. Sasa kwamba kwani bado hajakunjua moyo tu, okay. Kama bado mwambie tutaogelea kwa magoti mpaka Pemba. Tena njia rahisi ni Anungwi. Diamond Platnumz. Yakaja akasema pia kwamba Zanzibar sio Tanzania. Yakaja akasema kwamba Simba Rama Simba Dangote haujui. Yakaja akasema Diamond nimecheka kifara ise. Sasa kwamba Zanzibar ipi tena huko kwa kina Kopa. Yakaja akasema Diamond kaka una tamba ila kweli bara pochi yako. Yakaja akasema kwamba brother nataka kutuambia sisi bara yani ni nini vile. Yakaja akasema kwamba Diamond sio kweli bwana. Sasa kwamba fara sana wewe Diamond. Sema sasa kwamba Diamond sema vizuri kwa sauti ili waelewe Wazanzibari. Yakaja akasema pia kwamba arafu Simba wacha mambo yako bwana. Anasema kwamba pisi za Meru ni hatari. Kwa sababu kwamba huna akili wewe, umesahau kitu, sio waseme Zanzibar tu na jina liwekwe kabisa hapo kuwa ni Zuchu. Huyu akaja akasema umerogo wewe, sio bure. Kwa sababu kwamba Zuchu is typing fara wewe. Huyu akaja akasema hebu anasemaje huyo? Hebu kwenda huko na wewe. Akaja akasema kwamba ngoja kwanza yule Sharo kule TikTok unamjua? Yakaja akasema pia kwamba ni kweli lakini ila kwenye kuumbika anasema nishushe ndo vile kipendacho roho. Yakaja akasema pia kwamba kwa maana hiyo unavyosema Zanzibar sawa, hatujakataa. Kwa hiyo unataka hadi mama yako kwamba kwa hiyo unataka kusema hata mama yako hakuwa mke mwema.
Two hearts running wild.